Habari ndugu mpenzi mtazamaji, nikumbushe kuanza kwa kusubscribe chaneli yetu, gusa neno rangi nyekundu hapa chini kisha weka alama ya kengele kwa habari zaidi. Na baada ya klabu ya Yanga kufurushwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na klabu ya Al Hilali katika mchezo ambao ulichezwa kule nchini Sudan katika dimba la Omdurman kwa matokeo ya 1-0, wakitolewa kwa aggregate ya 2-1 baada ya pia ile mechi ambayo ilichezwa katika dimba la Mkapa Dar es Salaam kutoka kwa suluhu ya goli 1-1. Hivyo Yanga wametupiwa katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Na baada ya hayo yote kutokea, unaambiwa habari za ndani kabisa zilizopo katika klabu ya Yanga ambazo zinafukuta ni kwamba uongozi wa Yanga umegawanyika katika makundi mawili. Kuna waliotaka Nabi afukuzwe moja kwa moja, lakini wengine wameomba Nabi apewe mechi kadhaa ikiwemo zile za michuano ya shirikisho barani Afrika, ambapo pia inahusishwa mechi ya mtani wa jadi ile ya tarehe 23 Oktoba hii. Na haya yote yametokana na mwenendo wa kocha Profesa El Nasreddine Nabi kutoridhisha hususan katika michuano ya kimataifa, achilia mbali ligi ya ndani ambayo yeye ni bingwa wa NBC, lakini katika michuano ya kimataifa mara kadhaa Nabi ameshindwa kufurukuta, ijapokuwa ana kikosi kilicho bora kabisa, unaweza ukasema kwa taifa letu katika ligi ya ndani. Nabi ndiyo ana kikosi bora zaidi, kikosi ambacho hata thamani yake ni kubwa, wachezaji waliomo ni wakubwa na ni wazuri. Kwa nini sasa anashindwa kuwatumia kupata matokeo mazuri katika mechi za kimataifa? Anashindwa kufosi. Mara kadhaa Nabi ameshindwa kufanya hivyo. Inaonekana mbinu zake zimeshindwa kuzaa matunda hususan katika soka la kimataifa. Hivyo kufuatia hayo, uongozi wa Yanga umeonelea ni bora Nabi aidha aondoke ama apewe mechi hizo kadhaa ambazo amezipewa ikiwemo zile za shirikisho barani Afrika ambazo wataanzia katika hatua ya playoff, draw ikiwa mbioni kupangwa kwa klabu ambazo zitashiriki ligi hiyo ikiwemo Yanga. Na tutafuatilia zaidi undani wa taarifa hizi na kuwa nasi tu karibu kwa kusubscribe. Gusa neno rangi nyekundu hapa chini kisha weka alama ya kengele kwa habari zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji.